Watoto katika shule waendelee na wabaki shule, ndio wasome na wapate kufanya mitihani vizuri. Hatutaki kusikia 2 weeks shule itafungwa haraka haraka kwa sababu hakuna pesa. Tunajua Kenya kuna pesa kwa sababu tunatoa ushuru na kila siku watu wanatoa ushuru, na tunataka watoto wetu wasome. Na pia maneno ya SHA lazima ichunguzwe. Mimi na I fail to understand. Ukienda pande ingine wanasema oh, tumepata pata. Ukikuja huku pande ya kwetu SHA watu bado wanahangaika. Hawalipiwi SHA vile they are supposed to be paid. Tukisikia wakati kiongozi aliingia, President alisema watu watakuwa wakienda hospitali wanatibiwa, ule mwenye hana kitu atakuwa akiingia hiyo hospitali anatibiwa na anaenda nyumbani akiwa amepona. Sahii hata kwa hospitali hakuna madawa. Wa release pesa kutoka juu, pesa ikuje mashinani, hospitali zipate madawa. Wacheni nifike hapo, asanteni sana. Ni kuomba serikali yetu. Najua we are examining 3 years since this government was set. Na ukweli wa mambo, mwananchi ameumia sana. I'm here in Kangundo, that is what they are saying. Si mimi ninasema hivyo. Tafadhalini, mambo ya ushuru tuangalie vizuri sana. Payslip za wale wameajiriwa tuangalie vizuri sana. Na tunataka equity na hizi manyumba yenye zinajengwa. Tunataka kujua manyumba ya pande hii iko wapi, na kama ni mama wa pande hii ata benefit, kama ni kijana wa pande hii ana benefit. Lakini so far zile zimejengwa huko kwingine tunasema asanti.